Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitumie nafasi hii awali ya yote kumshukuru Mwenyezi Mungu kupata fursa hii, lakini vile vile kuanza kwa kusema kwamba naunga mkono hoja iliyo mbele yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, zaidi ya asilimia 93 ya wabunge waliochangia wameongelea sekta ya kilimo, na hii inaonyesha ni namna gani sekta hii inagusa maisha ya watu na umuhimu wake. Na sisi kama Wizara ya Kilimo tunakiri na kupokea baadhi ya changamoto ambazo wamezisema, lakini yapo mambo ambayo, Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha miaka 5 ijayo hii ambayo wizara na serikali kwa ujumla imejipanga kuhakikisha tunaondoa hizi changamoto zinazotukabili katika sekta ya kilimo. Changamoto ya kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, ni changamoto ya mbegu na viuatilifu. Mheshimiwa Naibu Spika, siri na future ya sekta ya kilimo ni research and development. Na katika kipindi cha miaka 5 ijayo, Mheshimiwa Naibu Spika, ilani imetupa targets za kuattain katika kila zao ambalo ni lazima tuvifikie. Na target hiyo siri yake ni mbegu. Kwa hiyo kama wizara tutakapokuja katika mpango, hatua ya kwanza tuliyoamua, swala la mbegu litakuwa ni swala la uzalishaji wa mbegu kwa solution za ndani, na tutawekeza kwa kipindi cha miaka 5 ijayo bilioni 179 kwa ajili ya uwekezaji wa research and development na seed multiplication. Na fedha hizi, Mheshimiwa Naibu Spika, na hapa ni vizuri waheshimiwa wabunge wakaelewa, tunapozungumzia mbegu kwanza hili ni swala la dunia na Tanzania ni sehemu ya dunia, na sisi hatuwezi kujiondoa katika hiyo seti. Kwa hiyo nini tunachokifanya? Tunawekeza katika research kwa ajili ya kudevelop mbegu za aina ya OPV na hybrid, lakini wakati huo huo kutunza mbegu zetu za asili. Na sisi kama wizara tunakuja hapo mbele, Mwenyezi Mungu akitujalia, na sheria maalum ya kulinda traditional seeds ili ziweze kufanyiwa purification na ziweze kufanyiwa maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, mbegu mara nyingi tunazozijadili ni nne. Ni traditional seed, mbegu zetu za asili, mbegu za OPV, mbegu za hybrid, na sasa kuna teknolojia ya GMO. Sisi kama nchi tumesema hatutumii mbegu za GMO na hatutaruhusu, na tumeweka utaratibu wa wazi kwamba hybrid seed ambayo inajulikana parent seeds wake, wazazi wawili, labda nitumie lugha rahisi, tunapozungumzia mbegu za hybrid tunazungumzia mbegu mbili za kiume na kike zenye sifa mbili tofauti zinazofanyiwa crossbreeding, na hapa msingi wake ni mbegu za asili. Unaweza ukakuta mbegu ya mahindi ya asili A ina sifa ya kuwa na uzalishaji mkubwa, lakini haina uwezo wa kuresisti magonjwa. Mbegu B ina sifa ya kuresisti magonjwa, lakini uzalishaji wake ni mdogo. Wataalamu wetu wanafanya kazi ya kuzibridi hizi mbegu mbili ili kupata mbegu ambayo inaweza kuwa na sifa zote mbili na kumsaidia mkulima. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi kama nchi potential demand yetu ya mbegu ni tani 371,000. Hii ndio potential demand yetu. Lakini mbegu tunazozalisha za kisasa ni mbegu 76,000, tani 76,000. Tani 11,000 ni mbegu ambazo tunaagiza kutoka nje, na mbegu zinazobaki ni mbegu zetu za asili ambazo tumekuwa tukizitumia katika hatua mbalimbali. Mfano zao kama alizeti, tunakiri kama wizara tumechukua hatua swala la kupambana na gap ya mafuta. Hivi karibuni Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa Kigoma kuzindua usambazaji wa miche ya michikichi. Tumegawa miche ya michikichi zaidi ya milioni 1. Lakini sasa hivi kama wizara tunahitaji uzalishaji wa tani 5,000 za hybrid seed na OPV seed za alizeti ili tuweze kufikia uzalishaji tunaohitaji wa mbegu za mafuta. Na ni kweli viwanda vya kuchakata mafuta vinakabiliwa na changamoto kubwa sana katika swala la uzalishaji wa mbegu. Nitoe tu commitment ya wizara katika eneo hili. Hatua ya pili ambayo Tunachukua, Mheshimiwa Naibu Spika. Rais katika hotuba amesema swala la ngano. Nataka nimwambie Mheshimiwa mbunge wa Hanang', hivi sasa tunavyoongea, Wizara ya Kilimo imesaini MOU na wanunuzi wa ngano na wachakataji wa ngano ndani ya nchi. Tunatengeneza utaratibu ambao tumekubaliana na private sector kwamba hatoagiza ngano kutoka nje kabla ya kununua ngano ya ndani yote. Na sasa tunavyoongea tumejiwekea ulengo la kuzalisha metric tons 150,000 katika msimu huu unaokuja, na tutagawa jumla ya tani 36,000 ya mbegu kwa ajili ya kuzalisha ngano katika mikoa ya Kilimanjaro, Arusha, Manyara, Dodoma. Tumefanya pilot project hapa Bahi ambako ndio sehemu ambayo mbegu ya ngano imeonekana ina machua kwa muda mfupi kuliko wakati wowote katika wilaya ya Bahi na mkoa wa Rukwa. Tunagawa hizi mbegu, na tulichokubaliana na wanunuzi ni nini? Katika kilimo ni biashara, lazima udefine kwa volume, lazima udefine price. Kwa hiyo tulikaa na wanunuzi tukawaambia mnanunua ngano kutoka nje kwa bei gani? Tukapiga mahesabu, tukakubaliana watanunua kilo moja kutoka kwa mkulima kwa shilingi 800 bei ya chini mpaka shilingi 1000 kilo moja ya ngano. Na wakulima sasa hivi walikuwa wanauza kati ya shilingi 500 na shilingi 600 na walikuwa hawana uhakika wa soko. Nataka nimwahakikishie mbunge wa Hanang', hivi sasa tunavyoongea kampuni ya Bakhresa wako wilaya ya Hanang', wasiliana na DC wako, wanachukua zile tani 400 zilizoko pale. Mheshimiwa Naibu Spika, secret ya kilimo ni economies of scale. Na mimi nataka niseme, waheshimiwa wabunge, sisi wote ni wajumbe wa baraza la madiwani. Niwaombe sana, tusipokuwa makini tutajenga taifa la wachuuzi badala ya taifa la wazalishaji. Niwaombe sana wizara, sisi tuko tayari kuwasaidieni kwa ajili ya kuanzisha block farming, na katika bajeti ijayo tengeni maeneo kama wilaya ya Manyoni kwa ajili ya ilivyofanya swala la korosho, tuweze kuzalisha mazao mbalimbali, na sisi tutawasaidieni mbegu, tutawasaidia wataalam, tutawasaidia vitendea kazi ili tuweze kufikia lengo hilo. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niwaambie tu waheshimiwa wabunge kwamba kama Wizara ya Kilimo tumejiwekea target. Target yetu, namalizia tu Mheshimiwa Naibu Spika, tumejiwekea lengo la kukua kwa 10% katika kipindi cha miaka 5 ijayo badala ya 5%.
Muda wako umekwisha mheshimiwa.
Tunawaombeni support, tunaomba ushirikiano wenu, na ni lazima tukubali kama nchi kuwekeza katika kilimo.
Asante sana mheshimiwa.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana.